Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Sehemu ya kikosi bora cha msimu 2019 2020. Kwa upande wako unaonaje tuzo za msimu huu?
Tuzo ni nzuri, ushiriki ulikuwa mkubwa, washindani walikuwa wengi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nilichopata si kidogo. Ulipofikia hapa nashukuru Mwenyezi Mungu, nazidi kuendelea na kupambana.
Kwa upande wako ulikuwa katika kategori ya beki bora ambayo imeshinda wadada. Wewe kwa mtazamo wako umeridhishwa?
Bila wasiwasi nimeridhika, maana sijua ushindani. Ushindani kuna kushindana, tupo watatu kachukua mmoja basi Mwenyezi Mungu ndio amjalia kuchukua, haina tatizo.
Bakari, mimi nimechelewa kidogo. Yanga na masenta beki wazoefu ambao tushazoea hapa ligi. Umetoka Coast umekuja Yanga. Plani zako unafikiri unaweza ukapenya kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga? Moja. Mbili, umekuwa ukipata nafasi. Mbili, umekuwa ukipata nafasi kwenye timu ya taifa ukiwa Coast. Na tumeweza kuona baadhi ya wachezaji wanapata nafasi kwenye timu ya taifa na kwenye timu nyingine. Lakini kufika katika timu kubwa wanafeli. Mfano, Alisson akiwa alikuja ameenda mpaka AFCON, amekuja Yanga hajacheza national team. Kwako wewe nafasi pia kwenye national team.
Nafasi wangu mimi kwanza naanza kwa Yanga, kwa maana nimetoka Coast nimekuja Yanga, basi nilipotoka Coast nikuja Yanga naongeza zaidi mara mbili yake. Naweza kupata nafasi bila wasiwasi.
Hiyo kwa Yanga. Kwenye national team ambao tuseme wachezaji wengi wamefanya vizuri kwenye timu baadhi, lakini wanapokuja huku wanapotea. Mfano nimepotelea kama hivyo Sunzu.
Yes.
Kwako wewe sasa.
Kila kitu ni kujituma, kufuata maagizo ya mwalimu, kuwa vizuri, basi timu yote inaweza kucheza. Na timu ya taifa na uhakika nitapata namba 100%. Asante sana.
Hongera kwa kuwa sehemu ya kikosi bora cha msimu, lakini pia hongera nyingine kwa kupata nafasi ya kujiunga na Yanga. Kagera ni tofauti na Yanga. Yanga ni timu kubwa ambayo ina pressure kwa mashabiki. Unazungumziaje ukubwa wa majukumu ambao uko mbele yako?
Ni kweli majukumu yatakuwa ni makubwa kutokana na ukubwa wa timu ambayo ninapokwenda, kwa sababu ni timu kubwa, ina mashabiki wengi, ina pressure kubwa, na ni tofauti of course na Kagera ambako nimetoka, ambako hakuna pressure kubwa. Lakini ninachokiamini mimi kama mchezaji, pressure wage inakuwa kipindi cha mwanzo kile ambacho nimefika kama mchezaji. Unajua kuzoea mazingira sometimes kwenye klabu inaweza kawa ni mapema zaidi au ukachelewa kidogo, lakini namuomba Mwenyezi Mungu, naamini mimi ni mchezaji, sio kwamba underground sana, ni mchezaji ambaye nimepata tu ukomavu katika Premier League. Kwa hiyo naamini nitakaa sawa na nitaendana na kasi ya klabu jinsi inavyokwenda.
Mazingira ya mchakato wa namna ambavyo ulipata ofa kwa kubali mpaka ukasign, ilikuwa ndoto yako kuichezea Yanga ama target yako ilikuwa ni wapi?
Of course ni sisi kama wachezaji, sisi tuna target za kutaka kufika mahali pa juu zaidi ya hapo ambako tumefika. Kwa hiyo ndoto zipo katika maisha yetu, lakini namna ya kufika waga na waga ni changamoto. Nilitarajia kutokana na ubora ambao ulikuwepo kwa msimu huu kwa upande wangu, lakini sikujua kama naweza nikaenda, lakini kwa sababu ameonyesha nia ya kunihitaji na mimi nimekubaliana nao, basi ilikuwa ni ubora kwangu kwa binafsi.
Clatous Chama kati ya wachezaji ambao wanacheza kwenye maeneo ambayo na wewe umekuwa ukicheza, ametoa tuzo mchezaji bora wa msimu. Unazungumzaje, amestahili ama pengine una kipi cha kuzungumza?
Yeah, of course ni mchezaji mzuri kwa upande wangu, amedeserve kuwa hapo kwa hicho ambacho amekipata.
Kila la heri bwana.
Haya, asante sana.
Subscribe Mwananchi Digital.